Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.
Waziri wa Madini Mheshimiwa Anthony Mavunde amewataka wachimbaji kote nchini kuhakikisha wanazingatia sheria na kanuni ili kupunguza migogoro isiyo ya lazima. Mheshimiwa Mavunde ameyasema hayo jana jijini Dodoma wakati wa kikao cha kutatua mgogoro wa mipaka ya leseni uliopo kati ya kampuni ya Njake na ndugu Patrick Mrisho, ambapo alizikutanisha pande zote mbili zenye mgogoro huo na kujadili kwa pamoja namna ya kutatua mgogoro huo na mwishoni kufikia muafaka wa kila mmoja kuendelea na uchimbaji katika eneo la leseni yake kwa amani. Baada ya taarifa ya timu ya wataalamu iliyoundwa na Waziri Mavunde, ilielekezwa na kuridhiwa kuwa pande mbili hizo kila mmoja kurejea kwenye eneo la mipaka ya leseni yake na kampuni ya Njake kumfidia ndugu Mrisho gharama alizoingia awali za uchimbaji. Kikao hicho cha usuluhishi kilihudhuriwa na viongozi wa wizara akiwemo Katibu Mkuu wa Wizara ya Madini Mhandisi Yahaya Samamba na Katibu Mtendaji wa Tume ya Madini Mhandisi Ramadhani Lwamo. Amesema serikali inatamani kuona sekta ya madini inaendelea kukua na kutoa mchango wa ukuaji wa uchumi wa nchi yetu. Migogoro siku zote inarudisha nyuma katika jitihada za kuongeza uzalishaji na kuchochea uchumi. Amefafanua kuwa ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan juu ya utatuzi wa haraka wa migogoro kwenye sekta ya madini ili kuchochea ukuaji wake. Amewataka maafisa madini wote nchini kusimamia sheria na kanuni ili kupunguza migogoro isiyo ya lazima, na pia amewataka wachimbaji wote kuzingatia sheria katika shughuli zao za kila siku. Mohab TV, Dodoma.